Mheshimiwa Tundu Lissu, habari za wakati huu?
Nzuri sana kaka Chief Odemba. Ni furaha kukutana wewe tena.
Na mimi ninafarijika sana na karibu tena kwa mara nyingine tena.
Nashukuru sana.
Hivi karibuni, Mheshimiwa Tundu Lissu, viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mlikamatwa na jeshi la polisi mkoani Mbeya na mkasema ya kwamba polisi wamewapiga na kuwatesa mithili ya kuwaua. Baada ya kukamatwa kwenu, Mheshimiwa Lissu, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi alimtaka waziri wa mambo ya ndani ya nchi kuachilia, na kweli mkaachiliwa huru kama ambavyo aliwataka. Je, unaamini ya kuwa mlikamatwa kwa amri ya Dr. Nchimbi na ilikuwa sahihi kuachwa kwa amri ya Dr. Nchimbi, katibu wa Chama cha Mapinduzi?
Sina hakika kwamba tulikamatwa kwa amri ya Dr. Nchimbi. Na nikisema sina hakika na maana kwamba hakuna ushahidi wowote wa kuthibitisha hilo. Na vile vile sina hakika kwamba tuliachiliwa kwa sababu ya amri ya Dr. Nchimbi. Dr. Nchimbi alisema polisi watafute utaratibu watuachilie huru. Na kauli yake ni mojawapo ya kauli nyingi sana kutoka sehemu mbalimbali, mashirika binafsi, mashirika ya kimataifa, mashirika ya ndani, vyama vya siasa. Watu wengi walisema tuachiliwe huru kwa sababu tumekamatwa bila sababu. Kwa hiyo sauti ya Dr. Nchimbi ilikuwa ni mojawapo ya hizo sauti ya sauti nyingi. Kitu tofauti ambacho nafikiri ni muhimu kukisisitiza ni kwamba Chama cha Mapinduzi huwa hakina utamaduni, hakina historia ya kutetea mpinzani yeyote anayeumizwa, anayeonewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama kuna kitu cha tofauti kuhusiana na kauli ya Dr. Nchimbi ni hicho, kwamba kwa mara ya kwanza navyokumbuka mimi, kwa mara ya kwanza kiongozi wa juu kabisa wa Chama cha Mapinduzi, mtendaji wake mkuu, ameungana na watu wengine wengi kutaka hao waliokamatwa kimakosa waachiliwe.
Hivyo
Hiyo ndio significance pekee ya kauli ya Dr. Nchimbi.
waliwaonea kukamatwa kwenu.
Nitakuja kwenye hilo, nitakuja kwenye hilo. Na kwangu mimi hiyo peke yake inathibitisha kwamba tulikamatwa kwa uonevu tu. CCM miaka yote tukiumizwa, tukifanya nini, tumepigwa risasi wengine, tumefanyiwa kila aina ya vurugu. CCM aidha huwa inakaa kimya kabisa au huwa inasema tushughulikiwe, huwa inashindilia.
Sasa unahisi kwa nini sasa katika hili walitoa tamko?
Siwezi kujua kwa sababu hakusema kwa nini anafanya hivyo kwa mara ya kwanza. Kwa nitakachokisema kitakuwa ni fikra zangu tu. Na mimi nafikiri kwamba ilikuwa wazi sana kwamba hivi vitendo tulivyofanyiwa vilikuwa ni vitendo vya kishenzi tu. CCM wamesherehekea siku ya vijana duniani, ACT wamesherehekea. Sisi kwenda kusherehekea imekuwa nongwa, tumeletewa nguvu ya aina hiyo. Wamekamatwa watu 520. Ili kwa mujibu wa aliyeongoza hiyo operesheni ya kutukamata.
Ya kukamata.
Wamekamata watu 520. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwenda Mbeya kushiriki kwenye shughuli ya siku ya vijana duniani. Ilikuwa wazi, kila mtu aliona hili ni jambo la hovyo. Na kwa hiyo Dr. Nchimbi nafikiri kwa heshima yake, na ni muhimu tuiseme, kwa heshima yake ametoa kauli.
Unaamini ya kwamba kukamatwa kwenu CCM inahusika?
Tumekamatwa na jeshi la polisi. Hili jeshi la polisi liko chini ya serikali ya CCM.
Amiri jeshi mkuu wake ni mwenyekiti wa CCM. Viongozi wake hawa kina Awadhi, Kamanda Awadhi, hawa waliokuwa wanatushughulikia, Awadhi Haji, IGP na wengine wote walio juu ni wateule wa rais wa mwenyekiti wa CCM. Walio chini yao ni wateule wa wateule wa mwenyekiti wa CCM.
Lakini jeshi la polisi liko independent, Mheshimiwa Lissu.
Kwa hiyo haliko independent. Liko independent wapi? Jeshi la polisi, na hii ni mojawapo ya vitu ambavyo tunavitaka kama sehemu ya mabadiliko makubwa ya mfumo wetu wa utawala. Jeshi la polisi la kwetu, tofauti na majeshi ya polisi ya nchi zingine za kidemokrasia, jeshi la polisi la kwetu linakuwa chini ya udhibiti wa kioperesheni. Kuna udhibiti wa kisera, walio watawala wanatunga sera, wanatunga sheria, wanaacha jeshi la polisi liwe huru kutekeleza. Sasa kuna operational control, kuna udhibiti wa kiutendaji. Zile shughuli za kila siku, za siku kwa siku za polisi zinakuwa zinaingiliwa moja kwa moja na hawa watawala wa kisiasa. Sasa shida ya jeshi letu la polisi ni hiyo, na kuna maeneo mengi hata ukisoma sheria ya jeshi la polisi unakuta kwamba sio tu kwamba rais ana mamlaka ya kuteua watendaji wakuu wa jeshi la polisi, lakini yeye rais pamoja na waziri wake wa mambo ya ndani wana uwezo wa kutoa amri, kuamuru jeshi la polisi kutekeleza masuala ya kiutendaji. Na hiyo unaiona katika maeneo mengi tu. Wakuu wa mikoa wana mamlaka ya kufanya nini? Ya kuamuru polisi wakamate watu wanao wadhani wao kwamba ni wakosaji. Wakuu wa mikoa ni wanasiasa, wapiga debe tu. Waziri hawezi.
Kwa sasa jeshi letu la polisi linafanya kazi kwa uweledi ama bado hakuna uweledi na wajui kusema PGO kama ambavyo ulisema Tundu Lissu?
Jeshi la polisi la kwetu kama navyosema, nazungumza kisheria kwamba hata ukiangalia sheria zenyewe, rais anaweza kuwaingilia polisi, na ilikuwa kawaida wanaingiliwa na Magufuli kwa mfano, anawapigia simu ma OCD, ma RPC, unaelewa? Wanaweza kuingiliwa na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wanaweza kuingiliwa na mawaziri wao, waziri wao wa mambo ya ndani kwenye masuala yanayohitaji utaalamu. Mnawaachiaje wapinzani? Kamata, mnakamatwa. Huyu kamata, tunakamatwa. Kwa hiyo jeshi la polisi haliko huru kutekeleza wajibu wake kwa utaalamu waliosomea.
Tufanyaje sasa ili jeshi letu la polisi liwe huru na liweze kutekeleza majukumu yake kama ambavyo sheria yao inavyotaka, Tundu Lissu?
Ni kutengeneza hiyo kinga, kutengeneza huo mpaka kati ya operational control na policy control.
Mpaka huo utengenezwe na nani?
Unahitaji katiba, unahitaji mabadiliko ya sheria. Sheria na katiba zitamke kwamba jeshi la polisi haliwezi likaamriwa na mtu yeyote asiyekuwa askari kutekeleza wajibu wake. Unanifahamu?
Hivyo rais asiwe amri jeshi mkuu.
Kwa mfano, hapana. Amiri jeshi mkuu, mamlaka ya amiri jeshi mkuu ni mamlaka ya kuteua wakuu wa vikosi moja, na mamlaka ya kutangaza vita au hali ya hatari. Hayo ni mamlaka ya nani? Ya amiri jeshi mkuu.
Lakini polisi hawapaswi kuchukua kutekeleza agizo lolote la amri jeshi mkuu.
Amiri jeshi mkuu, agizo lolote linaloendana na mamlaka ya amiri jeshi mkuu.
Ukiachilia mbali hilo kutangaza vita.
Sasa kama rais anaweza akamwamuru polisi akamate mpinzani, maana yake ni kwamba jeshi la polisi halina operational independence kabisa.
Wakati wa jeshi la polisi bosi wake akiwa ni IGP Simon Nyakoro Sirro, bosi wa usalama akiwa ni Diwani, mlikuwa mkiwasema sana personal na wale waliondoka, lakini bado tatizo hili la kuwasema limeendelea kuwepo.
Unanifahamu?
Shida ni watu hawa wakuu wa polisi ama ni mfumo ndani ya polisi?
Sio watu binafsi, shida ni mfumo. Siku zote tumezungumza kwamba tatizo la nchi yetu sio tatizo la kiutendaji sana, Na hii kusema hivi haina maana kwamba matatizo ya kiutendaji hayapo, lakini tuna tatizo la kimsingi la mfumo wa hizi taasisi za dola. Unanifahamu? Na tatizo la kimsingi ni kwamba hizi taasisi zote zimefunikwa na mamlaka ya rais. Unanifahamu? Bunge limefunikwa na rais. Bunge liko kwenye mabawa ya rais kwa namna nyingi tu. Mahakama ziko kwenye mabawa ya rais. Majeshi yako kwenye mabawa ya rais. Na kwa sababu yako kwenye mabawa ya rais, yanashindwa kutekeleza wajibu wao uliotamkwa kikatiba. Rais asiposema kamata huyo, hawakamati. Akisema kamata huyo, hata kama hana kosa, anashughulikiwa. Akisema wapige wale, unapigwa. Akisema waacheni, mnaachiwa.
Kosa ni la rais ama kosa ni jeshi la polisi?
Kwa hiyo kosa ni mfumo wa utawala walioutengeneza hawa. Rais yeyote na hii sio habari ya Samia peke yake. Magufuli alikuwaje? Actually Kikwete alikuwaje kwenye matumizi ya jeshi? Mkapa alikuwaje? Nyie hamumfahamu Nyerere. Nyerere alikuwaje? Maelfu ya Tanzania katika kipindi cha Mwalimu, maelfu, hatujui idadi yake, lakini tunajua ni maelfu ya watu waliwekwa, ngoja ngoja ngoja, waliwekwa kizuizini.
Kati ya viongozi hao wote ambao
Kumbuka rais wetu ana mamlaka ya kuweka watu kizuizini bila kuwapeleka mahakamani, bila kuwatuhumu kwa kosa lolote. Unawekwa kizuizini, unapotezwa. Hiyo ilikuwa ya Mwalimu. Mwinyi kidogo, Mwinyi sio sana, unafahamu? Lakini marais wetu wote wameabuse sana mamlaka yao.
Kati ya viongozi hao wote wakuu ambao umewataja, ukianza Rais Nyerere hadi Daktari Samia Suluhu Hassan, ni nani ambaye amewatumia jeshi la polisi vibaya na kuwaumiza wapinzani
Yes. Ndio wametumia. Well, Mwalimu hakuwa na vyama vya upinzani vilinyongwa kabla nini, kabla hata havijakuwa. Kwa hiyo hakuwa na tatizo la Mkapa, hakuwa na tatizo la Kikwete, hakuwa na tatizo la Magufuli, na hakuwa na tatizo la Samia. Samia wote hawa ndio wataja wamekumbana na upinzani, unanifahamu? Mwalimu hakuwa na vyama vya upinzani.
na upinzani? Sasa tuanze kwa hao ambao wakiwa vyama vya upinzani vilikuwa tayari, Mheshimiwa Lissu.
Sasa ngoja ngoja, kwa sababu tunapenda sana kumwacha Mwalimu, kumweka Mwalimu kando, wakati actually msingi wa matatizo haya ni Mwalimu mwaka 62, katiba ya Jamhuri, misingi ya katiba ya Jamhuri ndiyo hii inayotutesa mpaka leo.
Ni ya Mwalimu
Huyu rais ambaye amefunika, ameweka kila mtu kwenye makwapa yake, huyu ambaye anafanya kila kitu, kila mama mama mama, huyu ni rais aliyetengenezwa mwaka 62 na Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tusimuondoe kwenye nani, hasa kwenye haya matumizi ya vyombo vya usalama.
mabaya.
Mwalimu alitumia idara ya usalama wa taifa extensively dhidi ya watu waliokuwa wanafikiria ni wapinzani wake. Watu waliowekwa kizuizini wengi sana, wengi sana.
Kwa hiyo Mwalimu anawazidi kwenye matumizi mabaya ya jeshi la polisi.
Na sisemi nimesema ni vipindi tofauti na challenges zao zilikuwa tofauti, lakini wote wametumia mamlaka haya vibaya
Wewe umekuwepo katika vipindi vyote hivyo. Kwa hiyo hakuna aliye bora.
kwa maana hiyo hakuna. Yaani huwezi ukasema nafikiri ni rahisi ukasema labda Magufuli, kwa sababu Magufuli alikuwa hakuwa anajificha. Yaani alikuwa anafanya mambo ya kishenzi ovyo na kila mtu anajua nashughulikiwa hapa na Magufuli. Hakuna hata kisingizio cha kufuata sheria.
Na chama chako, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu, mnaelekea kwenye uchaguzi wa chama chenu na kuna dalili za wazi kuwa unaenda kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa Lissu. Na kuna mwanachama mmoja naye ametangaza hadharani kwenda kugombea nafasi hiyo. Je, kwa kifupi, unaona ya kwamba umefika muda mwafaka sasa Mheshimiwa Tundu Lissu wa kukaa pembeni na kuacha mtu mwingine naye aende kuisaidia Chadema na taifa hili katika nafasi hiyo, Tundu Lissu?
Chama ambacho kinajiita chama cha demokrasia kuwa na utaratibu ambao wanachama wake Wanaweza wakagombea nafasi za uongozi ndani ya chama na wakapata nafasi ya kuchaguliwa, ya kupimwa na wanachama, na wanachama wakaamua nani anafaa zaidi. Kwa hiyo ni jambo jema kabisa. La pili, kwenye chama chetu kuna utaratibu wa namna ya kutaka kugombea. Sawa sawa. Tuna utaratibu ulioandikwa huko kwenye kanuni zetu wa namna ya kugombea. Ukitaka kugombea, huitishi mkutano wa waandishi wa habari na kutangaza nia.
Unafanyaje?
Ukitaka kugombea hutembei nchi nzima huko na huko, una hata kama husemi, lakini kila mtu anaona kwamba unafanya nini?
Unataka.
Unafanya kampeni. Huo sio utaratibu.
Kwa hiyo alikosea.
Sisemi alikosea. Nachosema mwanachama anayetaka kugombea kwa mujibu wa kanuni zetu, kwa kutegemea na nafasi anayotaka kugombea, anatakiwa kumwandikia katibu wake wa ngazi inayohusika barua au taarifa kwamba bwana, mimi nakusudia kugombea nafasi fulani.
Atangaze hadharani.
Hao unaowasema wamefuata huo utaratibu?
Hivyo wamekosea.
Kama hawajaufuata,
Wamekosea.
sio wagombea, sio watiania.
Tayari amekwisha tangaza nia yake hadharani na haja
Hajatangaza nia kwa mujibu wa kanuni za chama.
wa kanuni. Sasa amesema hadharani kwamba anatarajia kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti na hajazingatia kanuni ya chama kama ambavyo inasema. Je, hapo atakapokuja kuandika barua sasa rasmi kugombea ataruhusiwa ama tayari amekwisha fanya makosa?
Na ataruhusiwa. Kanuni zetu hazijasema kwamba ukitangaza basi usifanye nini, huruhusiwi.
Kwa hiyo wewe kwa sasa
In fact na hii kitu nafikiri ni muhimu watu wakaifahamu. Ukweli ni kwamba hata usipotangaza mlango haufungwi wa kugombea.
Kuna taarifa vile vile za chini chini ya kuwa umepeleka barua ya kuomba ridhaa ya ndani ya chama chako ya kugombea urais 2025 panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Fununu hizi bila shaka kuna ukweli ndani yake, vinginevyo unasaliti nafsi yako Tundu Lissu.
Na jibu lake ni ndio.
Umeandika barua.
Utaratibu wa chama chetu, mwongozo wetu unasema ukitaka kuwa mgombea urais unaandika kusudio kwa katibu mkuu wa chama.
Hivyo wewe umeandika barua na unajiandaa kupambana na Chama cha Mapinduzi.
Na mimi nimefanya hivyo. Nimefanya hivyo. Kwa hiyo nikikwambia wewe sasa, nakwambia kama mtiania. Mtiania kwa mujibu wa kanuni za chama chetu.
Endapo itatokea ukashindwa kwenye kinyang'anyiro ndani ya chama chako, utakuwa tayari kumuunga mkono atakayepitishwa na chama kugombea urais na utamfanyia kampeni
Kabisa, kabisa, kabisa. Mimi sikuzaliwa ili niwe mgombea urais wa Chadema. Sikujiunga na Chadema miaka 20 iliyopita ili niwe mgombea urais wa Chadema. Nilijiunga kwa sababu nilidhani na bado nadhani kwamba Chadema ni chama sahihi cha kuongoza mabadiliko, mapambano ya mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi na kijamii ya nchi hii. Na katika hii miaka 20 nimetumikia katika nafasi mbalimbali kabisa katika chama.
mbalimbali.
Nimekuwa mwanasheria mkuu wa chama, nimekuwa mkurugenzi wa sheria, nimekuwa mbunge, nimekuwa Makamu wa mwenyekiti ni ya miaka 5 iliyopita, mwaka 2019.
Mkuu mnadhimu
Ugombea urais nimegombea 2020.
Na 20.
Kwa hiyo mimi nimekuwa tayari na niko tayari kutumikia chama katika nafasi yoyote ile inayonifaa.
Yoyote ile. Chadema mmekuwa mkikosoa sana Chama cha Mapinduzi kwa utaratibu wao ya kwamba rais wa nchi ndiye anayekuwa mwenyekiti wa chama chake. Na wewe endapo utashinda nafasi ya makamu mwenyekiti na 25 2025 Chadema ikikupitisha kuwa mgombea urais na ukashinda, manake utakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Utofauti uko wapi sasa ninyi na Chama cha Mapinduzi? Na ni kwa wakati gani Tundu Lissu utakuwa ni rais wa Tanzania, lakini vile vile ni wakati gani utakuwa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Mojawapo ya matatizo ya mfumo wetu wa utawala ni hiyo fusion, hiyo ndoa kati ya dola na Chama cha Mapinduzi.
Cha siasa
Unashindwa kuelewa dola inaanzia wapi na chama kinaishia wapi, au chama kinaishia wapi, dola inaanzia wapi, kwa sababu wale wale watu wale wale ndio wakuu wa chama na wale wale ndio wakuu wa serikali.
na dola
Na katiba ya CCM inasema kama ambavyo ilisema miaka yote ya chama kimoja, miaka yote, kwamba rais ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na chama cha TANU miaka ile.
ndiye mwenyekiti
Kwa kumekuwa na fusion hiyo ndoa. In fact sio ndoa, ni kama wale mapacha wa Siam, Siamese twins. Ukitenganisha dola na CCM, CCM inakufa. Ni Siamese twins. Sasa kama tukiiondoa CCM,
na ukawa rais wa Tanzania.
kitu ambacho tumekisema mara zote, katiba mpya, katiba mpya. Na hatutaleta kitu kipya sana kwenye hili swala. Tutaenda na mapendekezo ya Tume ya Warioba. Tume ya Warioba ilisema rais wa nchi awe tofauti na uongozi wa chama chake, asiwe kiongozi wa chama chake, kwa sababu akiwa kiongozi wa chama chake na ni rais wa nchi, kunakuwa na ushawishi mkubwa wa kutumia madaraka ya dola kuhudumia chama chake. Ataiba pesa za benki kuu ili kupeleka kufanya kampeni za chama chake, kama alivyofanya Mkapa na kama ambavyo wamefanya wote hawa. Wanachota hela za serikali wanazipeleka CCM kwa ajili ya kampeni. Unanifahamu? Kwa hiyo namna ya kutatua hili tatizo ni kuhakikisha kwamba ukiwa rais unatenganishwa na chama chako kwa namna hiyo. Unanifahamu? Chama
Hivyo wewe ukipata urais utajiuzulu nafasi ya makamu mwenyekiti na hautotaka Ikulu iendane na chama.
immediately. Lakini hiyo haitoshi. Hiyo haitoshi. Unabadilisha katiba ya nchi. Lazima ubadilishe. Usipobadilisha katiba ya nchi, unaendeleza utaratibu wa CCM na matatizo yatakuwa haya haya.
Yatajirudia.
Kwa hiyo cha kufanya na ambacho tumekisema, tutatengeneza katiba mpya. Nchi hii inahitaji katiba mpya.
Mpya
Ni kutenganisha, kuondoa hii ndoa haramu kati ya dola na chama kinachoongoza dola.
serikali. Tundu Lissu, kwa nini wanasiasa wengi wanaotoka Chadema wamekuwa wakimlalamikia zaidi mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe? Wengine hudiriki kusema ya kuwa ndani ya Chadema ukitaka kuwa salama usiguse nafasi ya Mbowe. Kuna shida gani ndani ya chama? Na wewe ni msaidizi wa karibu wa mwenyekiti ukiwa kama makamu mwenyekiti Tundu Lissu.
Katika wote waliohama, mtu ambaye amesema sana juu ya mwenyekiti ni Mheshimiwa Msigwa,
Mchungaji Peter Msigwa.
Mchungaji Peter Msigwa. Wengine wote ambao nawakumbuka, sidhani kama wamemsema mwenyekiti kama alivyomsema Msigwa.
Hivyo Msigwa amemkosea mwenyekiti.
Umenifahamu? Wewe umemsikia Msigwa na hayo malalamiko yake. Nafikiri kitu cha kujiuliza ni hayo malalamiko yake yako sahihi kiasi gani?
Wewe ulisema ya kwamba hoja zake zichunguzwe Tundu Lissu na zijibiwe dhidi ya tuhuma ambazo alizokuwa akizitoa kwa mwenyekiti, lakini vile vile kwa chama.
Zijibiwe. Yes.
Nina uhakika sasa mmekwisha chunguza. Niambie sasa ukweli ni upi kwenye hoja za Msigwa?
Kiwa zijibiwe na mamlaka sahihi za chama.
Kwa nini mpaka sasa hazijajibiwa?
Na nafikiri ni vizuri ukauliza hili swali likajibiwa na mamlaka sahihi za chama.
Wewe kama moja kati ya viongozi wa juu zaidi, kwa nini hujashawishi mamlaka hao waweze kujibu ikiwa unaona kwamba kuna ulazima wa kujibiwa?
Haya ni masuala ambayo tunayazungumza katika nini, katika vikao vya chama.
Kwa nini sasa wayatoke hadharani na wasema?
Na siko huru kukuambia tunazungumza nini kwenye vikao vya chama, lakini
Hili la Msigwa mmeligusia.
nachosema ni kwamba hizi hoja sio ngumu, sio ngumu kivile.
Kwa nini sasa yasijibiwe kama sio ngumu Tundu Lissu?
Ngoja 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 basi nizungumze, nitakujibu. Sio ngumu kwa sababu rekodi za pesa zipo. Hizi pesa zinazosemwa hizi zinaenda wapi? Kutakuwa na nini? Na akaunti za chama. Ukimuuliza katibu mkuu wa chama au bwana fedha wa chama, watu wanaoshughulika na masuala haya siku kwa siku.
Hoja yangu ya msingi hapa Mheshimiwa Lissu ya kwamba ulisema ya kwamba hoja anazozitoa Msigwa zijibiwe, na hapa wewe unaniambia kwamba wewe sio sehemu ya kumjibu. Swali langu la muhimu, je, kwa nini huoni umuhimu wa kuwashawishi hao wenye mamlaka kuyajibu? Umesema lazima mkae kwenye
Nimesema haya ni mambo ambayo tunayazungumza kwenye vikao.
ambavyo umesema huwezi ukaniambia.
Yes. Nikifanya hivyo sasa nitakuwa nakosea kwa mujibu wa nini?
Lakini kwa nini sasa hao wenye mamlaka wasiyajibu?
Sasa siwaulize.
Wewe kama
Wewe huna namba ya katibu mkuu?
yanakukera, kwa nini uyasemi?
Sijasema yananikera, nimesema hivi, muulize katibu mkuu wa chama.
Wewe huwezi ukayajibu.
Mimi sio signatory wa kwenye akaunti za chama. Mimi sio sipo kwenye baraza la wadhamini wa chama, au wanajua mali za chama ni zipi, ziko wapi, kila kitu. Uliza mamlaka inayohusika.
Siku chache kabla ya Msigwa kuondoka Chadema, Tundu Lissu kwenda Chama cha Mapinduzi, alikuwa nawe nyumbani kwenu Singida kwenye mkutano wako uliofanya Singida mjini.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Tundu Lissu bila shaka alikuambia mpango wake wa kwenda CCM na wala hakugusia.
Hakuniambia. Hakuniambia.
Mara baada ya yeye kwenda CCM, kwa sababu mlikuwa mmekuwa na ukaribu zaidi, uliwasiliana naye kumuuliza kwenda kwake huko, na hata sasa haujawasiliana naye?
Hakuniambia kabisa. Hapana, sijamuuliza. Ameondoka bila kuniambia anaondoka. Na mpaka hapa tulipo sijawasiliana naye.
Hajakuambia na hutarajii kufanya hivyo.
Na mimi kwa kawaida yangu, mimi na Msigwa ni marafiki sana. Marafiki sana.
Urafiki wenu umekufa mara baada ya yeye kwenda CCM.
Tumekuwa marafiki tangu tulipokutana mwaka 2006. Hatukuwa wabunge, tulikuwa wanachama wa kawaida. Lakini tulikutana na tumekuwa marafiki kwa sababu tulikuwa kwenye mapambano mamoja. Tulikuwa kwenye cause moja. Tulikuwa comrades in arms. Amejiunga na kambi ya adui.
Urafiki wenu umekwisha na kamwe hautompigia simu kabla hata kukupigia wewe.
Sijui kama atanipigia, lakini kawaida yangu huwa sasa tutazungumza nini?
Lakini ni rafiki yako kabla hata mjawa wabunge Tundu Lissu.
Tulikutana kwenye mapambano, tumeachana kwenye mapambano, amekimbia mapambano.
Lakini ameyakimbia mapambano. Haujajisikia vibaya kama mtu ambaye alikuwa ni rafiki yako?
Nimejisikia vibaya sana, nimejisikia vibaya sana kwa sababu nimekuwa naye muda mrefu sana, nimefanya naye kazi kwa karibu kwa miaka mingi sana.
Na siku chache kabla ya kuondoka ulikuwa naye tena nyumbani kwenu Singida.
Nilikuwa naye aliposhindwa uchaguzi,
Uchaguzi Nyasa, alikuja nyumbani kwenu Singida.
alishambuliwa sana, kulikuwa na alitukanwa sana, hali ilikuwa mbaya sana.
Ukamkingia kifua, ukamkingia kifua
Nilimwambia njoo Singida tufanye kazi, usijibizane na hao waliokushinda mitandaoni, njoo tufanye kazi.
na akaja.
Kushindwa uchaguzi ni koleo imevunjika tu, uhunzi hauishi, njoo tufanye kazi.
Lakini sio mwisho.
Na alikuja mara mbili in fact, katika hizo wiki tatu nilizokuwa Singida alikuja mara mbili na mimi nilifurahi sana. Nimekaa naye, tumezungumza sana, kwa rafiki yangu sana sana, hata kidogo, hata kidogo.
Lakini hakugusia kabisa mpango wake wa kwenda CCM. Hilo jambo limekuumiza Tundu Lissu.
Angeniambia tungegombana sana, nafikiri tungegombana kwa sababu
Manake usingekubali.
nisingetegemea aniambie kwamba anafikiria hata kufikiria. Kwa hiyo alipoondoka, baada ya kuwa nimezungumza naye vile, tumezungumza mambo mengi vile, iliniuma sana. Na mimi katika watu wote ambao nimefanya nao kazi, wengi ambao nimefanya nao kazi,
Msigwa
kuondoka kwa Msigwa kwangu mimi binafsi ni pigo sana.
ni pigo kubwa sana, pigo sana, na imekuuma sana.
Pigo sana, yes. Pigo sana. Kwa sababu namfahamu utendaji kazi wake.
Hivyo Chadema
Ni rahisi sana kumtukana kwa sababu ameenda huko na amefanya kosa kubwa sana kwa maoni yangu. Ni rahisi sana kumtukana.
Lakini Chadema limepoteza.
Lakini mimi ukiniuliza mimi ambaye nimefanya naye kazi miaka yote hii, tumepoteza.
Chadema limepoteza, umepoteza.
Huwezi ukasema hujapoteza mtu ambaye ameshinda ubunge, ameshinda CCM mara mbili. Unanifahamu? Amekuwa kwenye kamati kuu miaka 10.
Mmepoteza.
Amekuwa mwenyekiti wa kanda. Ukisema hatujapoteza, utakuwa huwezi ukawa serious.
Mmepoteza. Karibu CCM ndugu Tundu Lissu, ni kauli ya ukaribisho wa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi baada ya kauli yako ya kuwa Chadema sio mama yako wala sio baba yako, hivyo ya kwamba ikitoka kwenye misingi yake utakiama chama hicho. Mara baada ya kauli yako hiyo Tundu Lissu, makaribisho yalikuwa ni mengi zaidi yakikukaribisha ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ni nini kwanza kilikusukuma kusema maneno yale ya kuwa Chadema si baba yako wala si mama yako? Na je, umepokeaje ukaribisho huu kutoka CCM ya kukutaka uende ukapate tulizo la moyo kama ambavyo walivyosema Tundu Lissu?
Kwanza nianze na hilo la kwanza la Chadema sio mama yangu. Nafikiri watu wanalikuza bila sababu. Nilikuwa kwenye mjadala mahali nikaulizwa hivi, nyie wapinzani mnakuwa wapinzani alafu mkigombana, mkinyang'anywa madaraka mnafanya nini? Mnaondoka kwenye vyama, mnaenda upande wa pili mliokuwa mnausema. Sasa tuhakikishie kwamba wewe hautaondoka hata iweje.
Hautaondoka.
Unanifahamu?
Na nikasema
Chadema sio baba yako, sio mama yako.
sio mama yangu. Nikasema jamani, Nyerere alisema hivi, CCM sio mama yangu, na ikiondoka kwenye misingi yake nitaihama CCM.
CCM mama yake, hata kiama CCM. Na
Huyo alikuwa Nyerere.
wewe Tundu Lissu sasa, iwapo
Nikawaambia hivyo hivyo. Sasa iwapo ikiondoka kwenye misingi yake, kwa sababu nilijiunga kwa sababu fulani, hiyo sababu ikiondoka, nitakuwaje na sababu ya kuendelea kuwepo?
Na ukiona kuna dalili yoyote ya hiyo sababu kuondoka ndani ya Chadema,
Na hiyo ni kama kuna dalili nitapambana kuhakikisha kwamba haiondoki kwenye misingi. Kitu muhimu ni kwamba tuhakikishe hatuondoki kwenye misingi ya ambayo wananchi wanatuunga mkono kwayo. Unanifahamu? Watu wanatuunga mkono kwa sababu fulani, kwa sababu tunasimamia mambo fulani.
Kwa hiyo hii kauli
Tukiacha kuyasimamia hayo, watu hawatatuunga mkono.
Kwa hiyo hii kauli ulinukuliwa vibaya,
Na wengine sikunukuliwa vibaya.
uliisema,
Hakuna mtu aliyeninukuu vibaya kabisa.
Lakini wameitumia.
Ila wanatengeneza Kilimanjaro out of Kichuguu. Kwani katika wote walioko Chadema, nani Chadema ni mama yake? Wote.
Hata mwenyekiti Chadema si mama yake, hata wewe ana mama yake, hata wewe Chadema si mama yako na wala sio baba yako Tundu Lissu.
Sio mama yake. Kwa mwenyekiti hana mama yake? Ana mama yake. Hata mimi sio mama yangu. Ni chama cha siasa. Tunajiunga na vyama vya siasa kwa sababu fulani.
Ikiondoka
Haipo nani? Ikiondoka huna sababu ya kubaki.
CCM wamekukaribisha ndani ya Chama cha Mapinduzi, Tundu Lissu wamekukaribisha kwa heshima na wanasema ukapate pumziko la moyo.
Sasa nirudi kwenye CCM. Nirudi kwenye CCM. Nilisema hivi, mimi na akili timamu. Bado nina akili timamu. Kwa hiyo hapana. No thank you.
Unawashukuru CCM
Nina akili timamu. No thank you.
na una mpango wa kwenda CCM.
Ni hivi kwa watu wasiojua, sisi wa umri fulani, kuna kipindi tulikuwa wanachama wa CCM. Mtu yeyote aliyeenda JKT katika hicho kipindi mpaka mwaka 93, 92, 93, mimi nilienda 89. Lakini yeyote aliyeenda JKT mpaka mwaka 93 alikuwa mwanachama wa CCM.
Kivyo vyote vile uwe
Ilikuwa lazima. Huwezi ukaenda JKT usiwe mwanachama wa CCM.
bila kuwa mwanachama.
Ukimaliza miezi 6 ya ukuruta, wanakupa na kadi ya CCM
Lakini kwa sasa hivi haipo.
iliondoka mwaka 93 tulipoingia mfumo wa vyama vingi vya siasa. Unanifahamu? Kwa hiyo mimi nilikuwa mwanachama wa CCM. Kwa hiyo lazima hiyo.
Ulikuwa ni mwanachama wa CCM na huoni, yani ulienda CCM kwa sababu ulilazimishwa, lakini haukuwa na mapenzi, haukuwa kwambia kuwa
Yes, kwa sababu ilikuwa lazima. Ilikuwa lazima, sio kwenda. Huambiwi njoo. Umeenda JKT, unapomaliza ukuruta. JKT ilikuwa mwaka mmoja. Sasa hivi nasikia wana miezi 3 sijui, alafu na wao wanajiita na wao wako JKT.
Miezi mitatu kwa mujibu wa sheria. Ukimaliza form 6 unaenda
Sisi ilikuwa mwaka mmoja, sawa? Sasa ukimaliza hiyo miezi 6 ni mafunzo ya kijeshi.
unapewa
Ukimaliza mafunzo ya kijeshi ya miezi 6 na kadi ya CCM.
Chama cha Mapinduzi. Na wewe ulipewa kadi ya Chama cha Mapinduzi na uko nayo mpaka leo.
Nilipewa kadi ya CCM. Ukienda chuo kikuu, sasa leo niko Chadema bwana.
Pengine umeitunza na kumbukumbu iandikwe kuwa umewahi kuwa CCM.
Hiyo inajulikana. Na yeyote atakaye kuambia mimi sijawahi kuwa mwanachama wa CCM, muulize swali moja tu.
Ulienda JKT.
Ulienda JKT mwaka gani? Akikwambia mwaka wowote kabla ya 93, mwambie wewe mwongo.
Hivyo ulikuwa CCM kwa sababu ya ulazima huo, lakini haukuwa na mapenzi na CCM.
Ilikuwa lazima. Ni kwa sababu hiyo. Nilipoenda chuo kikuu mwaka 91. Nye watu, nye vijana, kwa sababu hamuelewi haya mambo, inabidi mwelezwe. Nilipoenda chuo kikuu, ile wiki ya kwanza ya orientation, unapoenda pale unatafuta jina lako, mmepanga foleni hivi, kila mtu ana wewe umo. Ukiona jina lako upo kwenye orodha mahali wanatiki. Kitu cha kwanza wanachotiki wanakuuliza kadi ya CCM.
Chuo kikuu, kadi ya CCM unaionyesha, wanakutiki.
Tundu Lissu.
Cha pili wanachouliza, gamba la JKT unalionyesha, wanakutiki. Alafu ndio wanakuambia sasa nenda kwenye kitivo cha sheria ukapeleke vyeti vyako huko.
Lakini kadi ya Chama cha Mapinduzi
Cha kwanza ni Chama cha Mapinduzi.
uulizwe hata cheti chako cha kuzaliwa.
Uulizwe cheti cha kuzaliwa, nani alikuwa anaulizwa? Nani alikuwa anajua? Hawa mawaziri wote hawa wakubwa wakubwa hawa, ukiwauliza hata kama wamewahi kuwa hawana. Sawa sawa. Sasa kwa hali ilikuwa hivyo. Sasa nilipoingia chuo kikuu, walipotiki ile tu kwamba nimo,
Ukatupa mbali kadi ya Chama cha Mapinduzi na ukuwahi kuifikiria tena Tundu Lissu.
nilitupa mbali kadi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kuanzia in fact kabla hata sijatupa hilo gamba, mimi ni mwanamageuzi wa miaka yote, mwanaharakati miaka yote. Kwa hiyo hilo wazo tu kwamba naweza nikaenda CCM, hawa
Halipo. CCM hawa halipo.
madalali hawa,
Tundu Lissu. Madalali wa nini tena?
madalali wa rasilimali za nchi.
Chama cha Mapinduzi.
Yes, bandari zenu ni zenu kweli? Nyie mna hifadhi bado? Mna madini?
Tuna Ngorongoro Tundu Lissu.
Hamna chochote.
Tuna Serengeti.
Ngorongoro, si unasikia wana nani? Si unasikia yanayoendelea Ngorongoro na Serengeti?
Tanzania kuna hifadhi ya Serengeti.
Huyu mama si amesema juzi kwamba wachimbe madini tu, tembo hawali dhahabu. Si umemsikia? Kuna vitu katika nchi hii tunavisema vyetu vyetu, sio vyetu, sio vyetu, viko kwetu tu, lakini sio vyetu kwa sababu ya CCM.
Tundu Lissu, nakushukuru sana.
Kwa habari ya kwamba nikajiunge na hawa madalali hawa,
Hilo haliwezekani.
kama na akili timamu, na ndio jibu nililotoa, kama na akili timamu, no thank
No, thank you. Tundu Lissu, sote kwa pamoja tunatambua ya kwamba Septemba 7, 2017 ulishambuliwa kwa risasi mithili ya kutolewa roho Tundu Lissu. Ni miaka 8 sasa tangu ushambuliwe kwa risasi. Upelelezi wa shambulio lako limefikia wapi, Mheshimiwa Lissu?
you. Hilo tukio halijapelelezwa kabisa mpaka sasa, na katika vitu ambavyo itabaki aibu ya nchi hii, itabaki aibu ya serikali hii, itabaki aibu ya jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, ni kwamba mbunge, mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, ameshambuliwa kinyama vile katikati ya majengo ya serikali yanayolindwa, halafu hata kuulizwa swali, mheshimiwa, tuambie ilikuwaje, uliona nini, hajaulizwa.
Mpaka sasa? Na walisema ya kwamba ulikuwa hauwapi ushirikiano Tundu Lissu.
Itabaki aibu, ilikuwa aibu, itabaki aibu ya nchi hii na ya serikali hii na ya wote hao wanaojifanya wao wana weledi wa kuchunguza uhalifu. Aibu kwao.
Walidai ya kuwa wewe hautoe ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Hayo yalikuwa ni maneno ya uongo tu ya watu ambao hawakutaka kuchunguza na bado hawataki kuchunguza. Kwa kawaida, na nikisema kwa kawaida na maana ya kawaida ya sheria za Tanzania, ikitokea kuna uhalifu halafu huyo mhalifu au shahidi aliyeshuhudia huo uhalifu akawa yuko nje ya mipaka ya nchi hii, kuna utaratibu umewekwa kwenye sheria. Utaratibu huo unasema mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanzania atafanya mawasiliano na mwanasheria wa huko aliko huyu mtuhumiwa au shahidi, au katika kesi yangu mtu aliyetendewa huo uhalifu. Mawasiliano yanafanyika kati ya wanasheria wakuu wa serikali ili huyo mtu Atoe ushahidi wake huko aliko. Kama ni mhalifu amekimbilia nchi hiyo nchi husika, utaratibu ni kwamba serikali ya kwetu itaomba huyo mtu akamatwe huko aliko, arudishwe nchini. Sasa hiyo inategemeana kama kuna mkataba wa extradition kati ya nchi yetu na huko aliko. Unanifahamu? Kwa hiyo kulikuwa na uwezekano na ulikuwepo muda wote kwa mwanasheria mkuu wa Tanzania kufanya mawasiliano na mwanasheria mkuu wa Kenya.
Wa kuweza
Nilikuwa Kenya miezi 4. Tunaomba huyo mtu afanye nini?
andike maelezo
Aandike maelezo yake yachukuliwe, ushahidi wake uchukuliwe na vyombo vya ulinzi vya usalama vya nchi yetu. Kulikuwa na uwezekano huo.
na
Nimekuja kuonwa na aliyekuwa makamu wa rais hospitalini, walikuwa wanajua niko wapi. Unanifahamu? In fact walitaka kuja, walimjulisha ndugu yangu, walimjulisha mzee Alute kwamba tunataka tuende Nairobi tukafanye nini? Tukamhoji Mheshimiwa Lissu. Na mzee Alute akawaambia karibuni, na mimi nitasafiri niende Nairobi ili niwepo wakati mna nini.
mnamfanyia mahojiano.
Hawakuonekana. Unanifahamu? Nimekaa Ubelgiji,
Licha ya kwamba kutoa taarifa, licha ya kwamba walitoa lakini hawakuja.
licha kwamba walitoa taarifa kabisa, hawakuja.
Ukaenda Ubelgiji Tundu Lissu.
Nimekwenda Ubelgiji, nimekaa Ubelgiji miaka mingapi? Tuna ubalozi wa Tanzania Ubelgiji. Unanifahamu? Tuna mahusiano mazuri na serikali ya Ubelgiji. Mwanasheria mkuu wa nchi yetu angeweza kufanya mawasiliano na mamlaka za Ubelgiji. Maelezo yangu yakachukuliwa.
Lakini haikufanyika, ukagombea,
Nilikuja 2020. Nimekuja hapa tangu mwaka jana Januari. Nipo.
hakuna aliyekuja.
Wamenipa gari. Sinatembea na gari yangu, mnaiona, kila mtu anaona ilivyo na matundu ya risasi.
Hakuna polisi aliyekuja kukuhoji.
Wanajifanya hawaoni.
Kama wajui uko hapa.
Wanajifanya hawaoni. Wanajua nilipo. Walikuwa wameweka juzi ndani juzi mahabusu Mbeya. Wanajua nilipo, lakini hawataki kuchunguza.
Lakini hawataki kuchunguza.
Na hawataki kuchunguza kwa sababu wanajua kwa nini na nani aliyefanya lile tukio.
Na je, ukitazama chini ya utawala wa Chama cha Mapinduzi, unaamini ya kwamba ipo siku waliokushambulia kwa risasi watakuja kujulikana?
Kwa Chama cha Mapinduzi haitakaa iwezekana. Faraja ya moyo wangu ni kwamba halitakaa lipotee, litasubiri tu CCM iondoke madarakani.
Ulishambuliwa ukiwa katika vikao vya bunge na sheria ya taifa letu linataka bunge atibiwe kwa gharama za bunge, of which ulisema ya kuwa haikufanyika, na bila shaka mpaka sasa ulisema ya kwamba haujalipwa.
Ndio. Na hiyo ni aibu nyingine ya serikali hii. Aibu nyingine ya serikali hii. In fact, aibu ya huyu rais.
Samia
Yes, kwa sababu sikulipwa hela ya matibabu hata senti moja, hata senti moja.
mmoja, pesa uliolipwa ni kiinua mgongo.
Wakati kiinua mgongo nacho nimelipwa baada ya miaka 3 na pungufu. Lakini hatuzungumzii kiinua mgongo kwa sababu wamelipa, hata kama wamekata kata na nini, angalau wamelipa baada ya miaka mitatu.
Unawashukuru kwenye hilo.
Kwenye hii ya matibabu, Rais Samia amekuja Ubelgiji, tukazungumza, nikamuuliza, wewe ulikuja Nairobi kuniangalia, uliniona nilivyokuwa, uliona nilivyoumizwa.
Mkazungumza.
Yule aliyekuwa rais hayupo tena, kwa nini hutaki kunilipa nani fidia yangu ya matibabu? Akaniambia hivi, andika barua, niandikie barua, weka vielelezo vyako vyote, halafu nitakwambia namna ya kunitumia niipate. Unanifahamu? Hiyo ni tarehe 17 Februari 2022, miaka miwili na nusu iliyopita.
Ulifanya hivyo.
Nimefanya hivyo. Nimepeleka ya kwanza kimya, nikapeleka ya pili kimya. Mwaka jana Novemba amekuja kijana wake huyu Abduli huyu, Kuja kwa mambo ambayo sitaki kuyarudia hapa, manake yanakera watu.
Ukamwambia
Nikamwambia wewe si unataka kunisaidia? Alikuwa anataka kunisaidia hela. Nikamwambia kamwambie mama yako anipe hela yangu. Hela ambayo inatolewa kwa risiti, sio hii ya kupeana gizani. Akasema mama analalamika kwamba alikuambia uandike barua hujaandika. Nikamwambia nimempelekea mara hizi mara mbili. Kama bado analalamika na wewe umekuja, chukua hii nakala yangu iliyobaki mpelekee.
Ukampatia
Hiyo ilikuwa tarehe 13 Novemba mwaka jana. Imebaki miezi mitatu upite mwaka.
ifike mwaka.
Ni aibu.
Kimya. Wewe ni mwanasheria nguli Tundu Lissu, kwa nini haujaipeleka bunge mahakamani kudai malipo yako ya matibabu ambayo kimsingi ni haki yako?
Kuna matatizo mengi ya kisheria ambayo tukianza kuyazungumza hapa muda hautatutosha.
Muda utatutosha. Lakini unaona kwamba kuna umuhimu wa kwenda sasa,
Lakini no, sitaenda. Ningekuwa najua kuna umuhimu wa kwenda ningeshaenda.
ungeshaenda, lakini unaamini ya kwamba ipo siku pesa zako hizi zitarudi.
Zitarudi, zitatoka. Niwe hai nisiwe hai, zitatoka, watazilipa kwa sababu ni haki yangu.
Manake ni haki yako.
Nikiondoka kesho na kesho kutwa, hawa watakaobaki warithi wangu, taambia jamaa, kuna deni kule, msije mkaacha kufanya nini, kulidai.
Na kuidai. Umesema hapa ya kwamba tarehe 13 Novemba mwaka jana mtoto wa Rais Samia Abdul alikutembelea na mara kadhaa umekuwa ukisema kwamba kuna pesa chafu. Kuja kwa Abdul, alikuja kukupa pesa kwa ajili ya ufanyie nini? Uache kuikosoa serikali ama alikuja kama mtoto wa rais, alikuja kukuona akupe msaada ya matumizi kama Mtanzania mwenzake?
Huyu bwana mdogo, ni bwana mdogo sana. Alikuja kunihonga
Nyumbani kwako
nyumbani kwangu.
Tegeta,
Alitaka niende Masaki kwenye kuna kahoteli gani huko.
alikuita kwa simu
Nikamwambia, hakuniita kwa simu. Alitumia watu wema.
vijana wa chama chako.
Alitumia watu wema wa chama changu ndio. Kaambia mimi siwezi kwenda Masaki usiku kwenda kupigwa picha huko alafu nionekane nahongwa. Siwezi kwenda. Anataka kuniona aje nyumbani kwangu.
Aje nyumbani kwangu. Ana akaja nyumbani kwako.
Na akaja nyumbani kwangu, akaletwa nyumbani kwangu. Unanifahamu? Na akaniambia, nilikuwa nimemsema kipindi fulani alienda Uganda kuwakilisha nchi kwenye mazungumzo na Museveni huko.
Akakutana na Rais Museveni na picha ilionekana
Akakutana na Museveni, Museveni akatwiti, nikawa nimemlima sana kwenye mikutano ya hadhara.
kwenye Twitter.
Nilimshambulia kwenye mikutano ya hadhara. Wewe ni nani? Mtoto wa rais, hii nchi sio ya kifalme. Wewe mtoto wa malkia, hii sio wewe, mamako sio malkia. Mamako ni rais. Wewe huna nafasi yoyote serikalini. Huwezi ukatuwakilisha sisi nchi mahali popote nje ya nchi. Unanifahamu? Sasa ilianzia hapo.
Akakufuata Abdullah, akakufuata Tegeta, akaja Tegeta Tundu Lissu.
Akanifuata. Wewe kwa nini unanishambulia bwana wakati unifahamu nini? Mi nahangaika tu na nini, lakini na mimi mtu mzuri naweza nikakusaidia.
Anaweza akakusaidia kwenye nini?
Hela.
Akakwambia naweza nikakupa hela.
Alisema anaweza kunisaidia.
Lakini hakukutajia neno hela Tundu Lissu.
Kaka, ukiwa na akili timamu, sio lazima uambiwe mambo anayoambiwa mtoto wa miaka 5 kwamba nenda nani nitakupa pipi. Unanielewa?
Kwa hiyo mara baada ya kukwambia kwamba yeye ni mtu mzuri, ana nia ya kukusaidia na yeye anafanya tu shughuli zake kama ambavyo umesema.
Ndio nikamwambia, nilikuwa nimeambiwa wakati nawekwa sawa, nilikuwa nimeambiwa huyu anawapa watu hela. Amewapa fulani hela, mimi amenipa, nani amempa.
Hadi hao wa chama chako kuna watu walipewa
Nilipewa listi ndefu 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 ya watu waliopewa hela.
wa wanachama na viongozi wa chama chako.
Unanifahamu?
Na viongozi wa Chadema waliopewa hela.
Nimesema nilitajiwa orodha ya watu waliopewa
Maanake umeniambia ya kwamba waliomleta ni watu wa chama chako.
watu waliopewa hela. Kwa nikamwambia
Na wakiri kwamba wamepokea.
sijasema walikiri bwana. Watu huwa vitu vya namna hiyo, nani huwa anakiri kwamba nimehongwa.
Ukamwambia nini Abdul?
Nikamwambia wewe unataka kunisaidia mimi? Namna ya kunisaidia mimi, kamwambie mama yako afanye nini? Anipe hela zangu. Kwa sababu nadai serikali yake hela. Na kama unataka kunisaidia kweli, kamwambie anilipe. Sio hizi. Hizi ni itakuwa hongo. Kamwambia mimi na shida ya hela kweli. Kazi inahitaji hela, hii kazi inayoifanya. Ukinipa hela sasa hivi utakuwa unanihonga. Kwa sababu sina.
Na alikwambia kwamba anakupa kiwango gani?
Na hapa hajasema kiwango.
Hakukwambia idadi. Na wewe unahisi ya kwamba pengine bei yako ingekuwa ni kwa kiwango gani, Mheshimiwa Lissu?
Sasa hiyo siwezi kujua kaka. Si ningekuwa nazitaka ningeuliza eti. Ningeuliza.
Kwa hiyo baada ya kumwambia kwamba amwambie mama yake ambaye ni rais akulipe pesa zako, akasema kwamba anaenda kumwambia.
Sikutaka hata kuuliza. Niambia bana. Akasema sawa.
Akaondoka.
Na nikamwambia, ndio akawa ananiambia kwamba mama analalamika kwamba hujaandika barua.
Hujaandika barua. Ukamwambia uliandika na ukampa na nakala.
Nikamwambia nimeandika moja, nimeandika ya pili. Ya pili nimemkabidhi mtu ambaye yuko Wizara ya Fedha aliyetumwa kuja kuniambia, kuja kuangalia nadai nini.
Unadai.
Huyo bwana akaniambia, bwana, nimeambiwa niangalie madai yako, sina document yoyote. Nikaambia kaka, nilishapeleka. Akaniambia sasa ndugu yangu, mimi siwezi kwenda kumuuliza katibu mkuu Wizara ya Fedha anipe nyaraka ambazo kama angekuwa nazo pengine angenipa. Akaniambia wewe kama unanipe tu bwana, tufupishe hii biashara.
Kwa hiyo ukamkabidhi
Ikabidi niende Ubelgiji kwa sababu hizo nyaraka zilikuwa Ubelgiji.
kwenda kumfuatia Abdul nyaraka.
Huyu wa serikali. Kwa nilivyoenda Ubelgiji nikaenda nikatengeneza seti tatu za hizo nyaraka. Moja imebaki kule nani iko inatunzwa, mbili nikaja nazo. Kwa nikamkabidhi yule bwana wa Wizara ya Fedha moja. Nimemkabidhi mie kwa mkono wangu. Kwa nikabaki na hiyo moja ambayo sasa huyu mwanamalkia alipokuja kunisaidia, nikamwambia wewe unasema mamako analalamika hajapata nani, chukua hii mpelekee. Hili likifanikiwa wewe utakuwa rafiki yangu. Ndivyo nilivyomwambia.
Na mara baada ya hapo hamkuwasiliana tena na Abdul.
Hatujawasiliana tena.
Na mawasiliano hayo mlikuwa mnayafanya ya moja kwa moja ama kupitia watu wake?
Nilikuwa nazungumza naye hivi, amekaa hapo, nimekaa hapo sebuleni kwangu usiku.
Walikuja usiku.
Walikuja usiku.
Walikuja peke yake.
Hakuwa peke yake, aliletwa na huyo aliyekuwa na.
Wawili.
Tulikuwa wanne. Tulikuwa watu wanne sebuleni kwangu. Na nje kulikuwa na walinzi. Kwa sio kwamba sio maneno ya kutunga ambayo hayana nini, hayana watu waliokuwa wanasikiliza.
Walinzi wake. Lakini sasa wewe ni wakili senior kabisa Tundu Lissu, na watu wengi hata mara baada ya kusema maneno haya walitaka kujua ushahidi ya kwamba haya maneno unayoyasema ni kweli. Abdul mtoto wa rais alikuja nyumbani kwako, wakitaka ushahidi. Unao ushahidi Mheshimiwa Lissu? Kwa sababu this is a very serious allegation, Tundu Lissu,
Ushahidi wa aina gani?
Wa kuonyesha kwamba alikuja nyumbani kwako.
Kwa sababu sikiliza, mimi ni mwanasheria. Sheria ya ushahidi kuna kitu kinaitwa kanuni ya ushahidi bora, the best evidence rule. Shahidi bora ni yupi? Kama jambo analolitolea ushahidi ni jambo linaloonekana, shahidi bora ni yule aliyeliona. Kama ni jambo linalosikika, linalohitaji sound, shahidi bora ni yule aliyeisikia. Kama ni jambo linalohitaji kunusa, Shahidi bora ni yule aliyenusa. Unanifahamu? Sasa mimi niliona, nilisikia. Unanifahamu?
Akikwambia nataka kukusaidia.
Niliona, nilisikia.
Ingawa kukwambia na aina gani ya msaada, Tundu Lissu.
Kwa hiyo hayo ya nikupe shilingi ngapi, hayo ni ya kuambia nini. Kwa hiyo kama mnataka ushahidi, fuateni the best evidence rule. Ushahidi wa aliyeona na kusikia. Zaidi ya hayo, kwa vile mtasema ulikuwa peke yako.
Unajua lakini
Si nimesema kulikuwa na mashahidi? Kulikuwa na mashahidi, sikuwa peke yangu.
Bila shaka nyumbani kwako kuna CCTV kamera.
Kwa hiyo hakuna.
Ni vigumu sasa kwa watu wengine kuamini upi
Hapana, kuna ushahidi mwingine wa ushahidi wengine waliokuwepo ambao kuna shahidi mwingine, ili maneno yako yasiwe ni ushahidi pekee.
ambao na wewe ulikuwa na ushahidi upande ya kutunga.
Ushahidi wako unahitaji kuwa corroborated, unahitaji
Kwa upande wako shahidi alikuwa ni nani?
sasa hiyo tutazungumza, lakini nataka nikwambie kulikuwa na ushahidi.
Upande wako shahidi alikuwa ni nani, Tundu Lissu?
Siwezi nikamtaja hapa, lakini
Na upande wake shahidi alikuwa ni nani?
huyu aliyemleta,
Ambaye ni mwanachama wa Chadema kama ulivyosema awali.
nimesema kulikuwa na watu wanne, watu wanne, sawa sawa,
Wewe wawili mmoja upande wako, mmoja upande wake.
upande wangu ndio. Kwa hiyo sio maneno
Lakini hiyo biashara ikabuma.
haya maneno ninayozungumza sio maneno yaliyozungumzwa kati ya watu wawili tu, ni maneno yaliyozungumzwa na watu wawili wakiwemo mashahidi wawili.
Kwa hiyo wewe ulikataa kwenda Masaki kwa sababu ulihisi utapigwa picha.
Sikiliza, kwenye dunia hii ya leo, kwenye dunia hii ya leo ukikutana na Abduli, actually ukikutana na Abduli mahali kama huko hotelini, watu wanamfahamu Abduli, sio mimi peke yangu, mtoto wa rais, rais ambaye ana maskandali yote haya ya kuuza bandari, ya kuuza hifadhi, ya uchafu wote huu.
Anafahamu
Wewe Tundu Lissu, kiongozi wa upinzani, utakuwa unakutana na Abduli, mnazungumza nini?
mambo ya taifa ya nchi hii. Tundu Lissu
Mnazungumza mambo ya taifa na Abduli?
ni Mtanzania mwenzako bila shaka.
Hapana, unatakiwa uzungumze mambo ya taifa na mama yake. Mama yake ni rais, sio yeye.
Lakini kama Mtanzania mwenzako Tundu Lissu.
Hatufahamiani. Kwani lazima, kwani nazungumza na kila Mtanzania mie? Nazungumza na ninao wafahamu. Na sio kila Mtanzania ni rafiki yangu wa kuweza kuzungumza naye.
Mara baada ya hapo Tundu Lissu ulisema ya kwamba kuna pesa chafu ndani ya chama chako. Pesa hizi chafu zimetoka wapi? Ziko kwa nani?
Zimetoka kaka, kwangu mie ambaye nafahamu mambo ya siasa za nchi hii na mambo ya nchi hii kwa ujumla. Kuna mambo ukiyaona si ya kawaida. Sisi hatuna hela za kufanya nini? Za kufanyia mikutano ya hadhara, ya kukodi vyombo vya matangazo, majukwaa, unanifahamu? Tuna shida ya pesa.
Kuna mtu ndani ya ghafla
Halafu ukija ukiona yanayofanyika kwenye chaguzi zetu,
ukajua tu hapa.
una akili, sio? Una akili timamu.
Nao ambao unahisi kwamba walipewa hiyo pesa chafu wapo mpaka sasa hivi.
Unaweza ukajua
Wapo mpaka sasa hivi Tundu Lissu, hawa waliopata pesa chafu hii unayosema.
nimesema
Wapo.
kwenye chaguzi hizi kulikuwa na hela chafu sana.
Mnajuana ambazo zilitoka wapi
Mimi nafikiri zimetoka CCM.
kuleta.
Na vyanzo vyangu vya habari, vyanzo vyangu vya habari vimeniambia zimetoka, nyingi zimetoka kwa Abdul
Ndiye aliyekuwa nawapa wapinzani pesa, ingawa wewe ulikataa.
na mama yake.
Kwa upande wa viongozi wa Chadema, na unahisi kuna watu wamepokea hizo fedha?
Hiyo ni sitaisema kwenye nani?
Lakini unahisi Tundu Lissu, Tafadhali.
Nasema hivi,
Tafadhali.
Tafadhali.
Tafadhali. Kuna watu viongozi ambao wamepata hiyo pesa.
Hiyo sitaisema.
Lakini
nimesema hivi, kuna kila sababu ya kuamini kwamba kuna pesa chafu.
kuna pesa chafu. Tundu Lissu, nakushukuru sana.
Ni hivi, na hili ni muhimu sana. Nchi hii na kila mtu anajua kuna rushwa sana kwenye nyanja mbalimbali za maisha yetu ya umma, na kila mtu anajua kuna rushwa sana kwenye siasa zetu. Ni jambo geni kiasi gani? Ni jambo geni kiasi gani? Nafikiri jambo geni ni pale tunapopata kigugumizi kuzungumzia tatizo ambalo kila mtu analijua. Hilo ndio jambo geni. Unanifahamu? Hilo ndio jambo geni. Jambo geni ni kwamba yani sisi ambao viongozi wetu wamenunuliwa kila mwaka na CCM, makatibu wakuu, tuna makatibu wakuu watatu Walioenda CCM.
walioenda CCM.
Kwa mazingira haya haya tuna makamu wa mwenyekiti wamekwenda, tuna wabunge, tuna madiwani, tuna kila aina ya watu walionunuliwa na CCM. Ukizungumza kwamba kuna pesa chafu ina nani, ni kitu cha ajabu hicho. Kwa nini tunakuwa na kigugumizi hapa?
Tundu Lissu, tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka huu kulianzishwa kampeni ya kuchangia pesa ili ununue gari jipya na gari la zamani yenye matobo ya risasi ipelekwe kwenye makumbusho ya taifa. Na kampeni hiyo ilianza mara moja na ukawa unatoa update ya pesa ulizopokea. Ukakaa kimya kama mwezi mmoja hivi bila kutoa taarifa ya mapato. Baadaye ukasema ya kwamba mchango umefikia shilingi 104,081,139 na ndio pesa ambayo ulikuwa umeshapokea. Mpaka sasa Tundu Lissu, umepokea kiasi gani na target yako ni kukusanya kiasi gani na unataka gari ya kiasi gani? Maana nimeona umekuja hapa na gari yako ya zamani yenye matobo ya risasi uliotaka ikakae kwenye makumbusho ya taifa, Tundu Lissu.
Kwanza kabisa watu ambao walianzisha huu mchango ni Watanzania wa kawaida, wako ndani, wako nje. Ile pesa inatumwa kwangu, lakini ukweli ni kwamba mchango ulianzishwa na watu, sio mimi. Walianzisha watu walioona kwamba hii gari inahitaji kufanya nini?
Wa nje. Unastahili
Kuwekwa kwenye kumbukumbu za historia ya nchi yetu. Hakujawahi kuwa na kitendo cha aina hii katika historia yetu Kwa hiyo watu walianzisha mchango.
tangu tupate uhuru.
Na walioanzisha mchango walisema tunataka tupate pesa ya kununua gari jipya ili hii ifanye nini?
Gari jipya ile iwekwe kwenye
Iwe makumbusho. Mimi sijaangalia magari mapya yanagharimu kiasi gani. Tutaangalia wakiniambia kwamba sasa nafikiri tuna nani, watu wengi wanafahamu hii biashara ya magari, watatuambia. Kwa hiyo mchango ulianza hivyo. Na kwa sababu pesa ilikuwa inatumwa kwangu, nilikuwa naitolea nani, na ilikuwa naitolea update, regular updates.
Update.
Kuna kipindi nimesafiri. Nimesafiri tarehe 24 mwezi Juni. Nilikuwa na appointment ya matibabu huko Ubelgiji.
Ubelgiji.
Nimekwenda kule, nimeumwa mwezi mzima. Mwezi mzima nilikuwa shida mbaya kabisa ya miguu. Kwa hiyo uwezekano wa kufuatilia kitu gani kinaendelea na ukiwa nje
Huwezi kuona zinazoingia kwenye simu.
yes.
Kwa hiyo sikuweza kutoa update kwa sababu hiyo.
Baadaye ulipokuja ukasema umeshapokea milioni 104.
Na niliporudi tukafanya zimefika 104.
Mara baada ya pale haijaongezeka tena mpaka sasa.
Na tangu sijui zimeongezeka kiasi. Hatujafanya nani mahesabu kwa sababu ile hela inaingia kwenye M-Pesa na Tigo Pesa.
Mahesabu tena.
Mara ya mwisho kulikuwa na wachangiaji 3,500 na kitu. Na ukiona ile tweet utaona. Ukitaka kujua watu wangapi wamechangia na imechangwa kiasi gani, inabidi ufungue kwenye ile account ya M-Pesa. Ina kurasa sasa hivi zaidi ya 100 na kitu. Alafu uangalie mara ya mwisho nilitoa update kiasi gani, nani lini, na tangu wakati wameongezeka watu wangapi na zimeongezeka.
Unahisi ikifikia kiasi gani utasema kwamba inatosha?
Kwa hiyo ni kitu wataniambia wenyewe waliosema tu wananichangia.
Hatua hii Tundu Lissu, watu wengi walipongeza namna ulivyokuwa ukitoa update kwenye pesa ulizokuwa ukizikusanya kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi walipongeza hiyo ya kwamba ni uwajibikaji mzuri na kuwapa moyo wale ambao wanawachangia pesa.
Ndio.
Vivyo hivyo Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Watanzania walio wengi na wapenzi wa Chadema wanatamani sana kujua Join the Chain ilikusanywa kiasi gani. Je, moyo wako unakusuta na unakusukuma ya kwamba Watanzania na wapenzi wa Chadema waliokutoa fedha zao kwenye Join the Chain hawatendewi haki na wanachama hawapati haki yao hiyo ya msingi ya kufahamu ya kwamba kwenye Join the Chain ilikusanywa kiasi gani?
Hili swali la join the chain nimelijibu mara nyingi sana.
Sitaki kujua ya kwamba ilikusanywa kiasi gani, kwa sababu hilo ulishasema ya kwamba wewe sio katibu mkuu wa chama, sio bwana fedha wa chama, wala sio signatory wa Chadema.
Ndio.
Sitaki kujua hilo kwa sababu ulishaliweka sawa. Nafsi yako kama kiongozi wa juu wa chama inakusuta ya kwamba kama watu wamepongeza namna ulivyokuwa unatoa update ya pesa walizokuwa wanachanga na ikawapa moyo, je, unatamani ya kwamba Join the Chain vile vile isemu ya dharani ya kwamba ilikusanywa kiasi gani, Tundu Lissu?
Nafikiri ni swali jema na ni jambo jema kwamba hizi hesabu ziwekwe wazi. Unanifahamu? Kwa sababu za wazi kabisa, zisipowekwa wazi kunakuwa na hisia tofauti.
Tofauti na watu wanahisi vibaya,
Watu wanaanza kuwa na hisia kwamba kuna mchezo mchafu.
unaendelea
Kwa hiyo zinahitaji ziwekwe wazi. Na kama ambavyo nimesema mara nyingi, wale ambao walikuwa wanakusanya zile fedha. Fedha zikitumwa kwa njia ya simu au benki, rekodi zipo.
ya simu au benki inajulikana.
Kwa hiyo zinahitaji kufanyiwa nini? Kufanyiwa kazi, watu wakaelezwa, habari ikaisha.
Na kwa nini unahisi, kwa nini chama kitoi ufafanuzi ya jambo hili licha ya kwamba imesemwa sana, na hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, Mheshimiwa Tundu Lissu, wakati zoezi lako lilipoanza, kuna baadhi ya watu walikuwa wakirejelea Join the Chain wakahisi ya kwamba huenda ikawa hivyo.
Siwezi nikalijibu hilo, siwezi nikajibu kitu gani kimetokea, kwa sababu ni swala ambalo lina wale waliokuwa wanatumiwa wanatakiwa waseme hizo record zinaonyesha nini, unanifahamu?
Na kama kiongozi umewahi kuuliza ndani ya chama ya kwamba ni kiasi gani kilichokusanywa, hata kama hutotaja kwa figa, umewahi kuuliza
Nafikiri ni swala ambalo tumelijadili mara nyingi tu ndani ya chama.
ndani ya chama? Kwa nini sasa kuna ugumu wa kuiweka wazi, Tundu Lissu?
Nafikiri ukizungumza na katibu mkuu na watu wa fedha ni watu sahihi.
Unaweza ukawasaidia Watanzania na wanachama.
Inaweza kuwa na nasema hivi, inaweza kuwa kwamba hizo fedha zilipelekwa kwenye akaunti ya nini? Kwenye akaunti nyingine ya chama, kwa inakuwa vigumu kuelewa hii pesa ilikuwa ni ya nini au hii ya nini.
Lakini kwa sababu kuna kumbukumbu haiwezi ikawa shida.
Ndio hiyo nayosema. Je, Nazungumza vitu ambavyo sina access na nani na akaunti zake, lakini hoja yako ya msingi naifahamu ni kwamba hizi rekodi, hizi pesa ziko wapi?
Hoja yangu ya msingi hapa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ya kwamba
Sawa sawa.
Ziko wapi fedha za Join the Chain?
Na hizi pesa mimi nimesema hizi pesa zinatakiwa kwa sababu hizi rekodi zipo, sio pesa iliyokuwa inapelekwa keshi, sio. Kwa hiyo mtu ambaye mtu sahihi kabisa mwenye uwezo wa kulijibu hili kwa ufasaha ni katibu mkuu, kwa sababu moja tu, yeye anafanya nini?
Kivyovyote vile kumbukumbu hipo. Ni katibu mkuu.
Anakaa na nyaraka na bwana fedha. Mimi siko kwenye mfumo wa nini.
Huko kwenye, sitaki kukuuliza tena kuhusu kwamba nini kilichokusanywa kwa sababu hilo ulishalisema kwamba wewe sio signatory.
Sasa Sasa ukiniuliza ndio.
Hoja yangu ya msingi, makamu mwenyekiti, kwamba kama kiongozi kiongozi wa pili kwa ukubwa ndani ya chama, hata wewe ni mtumiaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii na unaona namna ambavyo watu wanakuwa wakiuliza, kama chama hamuoni kwamba inawajengea picha mbaya, Mheshimiwa Lissu?
Ndio. Haitujengei picha nzuri, ni kweli, na ndio maana ni muhimu kwa wenye access na hizi accounts wazitolee maelezo.
Wazitoe. Jitihada gani ambazo umefanya kama makamu mwenyekiti ya kuwasukuma hawa ambao wanapaswa kutoa ufafanuzi kuhusu Join the Chain ili waweze kuiambia Watanzania waliochanga hizo pesa kwamba ilichangwa kiasi gani?
Sasa ukisema kuwasukuma, ukisema jitihada za kuwasukuma, nafikiri hapo unakosea, kwa sababu mimi ni nani? Hizi fedha zinazungumzwa kwenye ni maamuzi ya vikao, sio?
Na mjakaa vikao, Tundu Lissu.
Na katibu mkuu na timu yake wana access ya nini? Mimi nafikiri swali zuri kabisa ni kuwahimiza hawa, kuwauliza hawa watoe haya mahesabu basi.
Hivyo unaahidi Watanzania na wanachama waliochangia hizi pesa ya kwamba unaenda kuambia wahusika waseme idadi ya Join the Chain, Tundu Lissu.
Wewe Chief Odemba unafahamu ofisi ya chama, nafikiri una mawasiliano ya katibu mkuu. Kwa nini umuulizi katibu mkuu? Kwa sababu ni mtu sahihi kabisa
Na wewe unani encourage kwamba nikamuulize katibu mkuu.
na kuencourage kabisa, kwa sababu mimi siamini kwamba kuna chochote cha kufichwa, siamini hivi, lakini
Na unakereka namna ambavyo haiwekwi wazi na watu wanaulizia
nafikiri ni sahihi watu waulize na ni sahihi wapate majibu.
ambao hawajapata kwa muda mrefu sasa.
Sasa nimesema nafasi nzuri kabisa, majibu sahihi kabisa yanatoka kwa katibu mkuu.
Katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Tundu Lissu, huu umekuwa ni wimbo mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Nadhani nchi imekwama wapi kupata katiba mpya?
Nchi imekwama kupata katiba mpya kwa sababu moja, CCM na serikali yake na rais wake hawataki tupate katiba mpya. Hilo la kwanza. La pili, sisi wananchi, mimi na wewe, tumeshindwa kuilazimisha CCM kukubali katiba
Kuna baadhi ya viongozi mara kadhaa wamekuwa wakisema ya kwamba wananchi wanataka maendeleo na sio katiba mpya, au ni wenda ama hii ikawa ni sababu ya kukwama kwa mchakato wa katiba mpya.
mpya. Mwaka 62, 61, wakati tunatafuta uhuru, Waingereza walitengeneza rasimu ya katiba iliyokuwa na hati ya haki za binadamu. Nyerere na TANU wakakataa, wakasema watu wanataka maendeleo, sio haki za binadamu. Tumekuja kupata hati ya haki za binadamu miaka 24 baadaye. Maendeleo hayakuja. By 1984 tunapata Bill of Rights. Tulikuwa maskini wa kutupwa, nchi ilikuwa na madeni ya kutupa, viongozi walikuwa wanatesa watu, wanaweka watu vizuizini. Hii hoja ya kwamba maendeleo kwanza Ni hoja ambayo inatumiwa na watu ambao wako discredited kwenye swala la maendeleo, wako completely discredited. Hao wanaouza nchi yetu namna hii wanatuambia nini juu ya maendeleo? Nchi ambayo watu wake wana shida kama hii ya kwetu. Kwa hii habari ya kwamba watu wanataka maendeleo sio katiba mpya, ni namna ya kufunika hoja kwamba wameshindwa kutuletea maendeleo. Nchi hii ina maskini wengi zaidi, nchi hii ina matatizo makubwa zaidi ya kiuchumi, mamilioni ya vijana wetu hawana ajira, wenye ajira ni shida tupu. Unanifahamu? Na bila katiba mpya hatutapata hayo maendeleo, kwa sababu viongozi hawatawajibika kwa yote wanayoyafanya. Kwa hiyo hoja ya watu wanataka katiba mpya haileti ugali, hii haileti maji.
Haileti maji.
Hii ni hoja ya Nyerere kabla hatujapata uhuru. Haki za binadamu hazileti maendeleo.
Umekuwa bungeni kwa muda mrefu Tundu Lissu, umeshiriki kwenye kutunga sheria mbalimbali, na mwaka huu tuliona kulikuwepo na mabadiliko ya sheria yamefanyika, ikiwemo mabadiliko kwenye sheria za tume ya uchaguzi na sasa sheria za uchaguzi.
Sheria za uchaguzi.
Na sasa tume yetu ya uchaguzi ni tume huru ya uchaguzi. Je, ni kweli tutakuwa na tume huru ya uchaguzi mara baada ya mabadiliko haya?
Jina ni kitu gani? What is in a name? Kuna kitu gani kwenye jina? Na akasema actually hakuna cha maana sana zaidi ya kutambulishana. That's all.
Tume ni huru, sio huru mara baada ya mabadiliko haya, Tundu Lissu?
Sasa nachosema ni kwamba sasa inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Tume huru ya uchaguzi.
Kabla ilikuwa inaitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Sasa imeongezeka neno huru.
What is in a name? Nothing. Kitu gani kwenye hilo jina? Hamna chochote. Hamna chochote. Mwenyekiti wake ni yule yule, makamishna ni wale wale, watendaji ni wale wale, wasimamizi wa uchaguzi wale wale, sheria kimsingi ni zile zile. What is in a name? Nothing much.
Tufanye nini tuwe na tume huru ya uchaguzi ambayo hata ninyi mtaona kwamba ni huru?
Ili muwe na tume huru ya uchaguzi, cha kwanza ni kufanya mabadiliko ya katiba kwenye mambo yote yanayohusiana na tume na mamlaka yake kwenye masuala ya uchaguzi. Ni mambo mengi, lakini mabadiliko yanahitajika. Moja, katika namna ya kuwateua hao makamishna, hiyo tume yenyewe. Pili, namna ya kuwapata watendaji wake na watu wote wanaohusika na uchaguzi. Tatu, mamlaka na shughuli zake. Nne, uwajibikaji wake. Unanifahamu? Hayo. Tano, maswala ya fedha za kuendeshea shughuli za tume. Mambo matano.
Manne ndio itakayofanya tume yetu ikawa
Inategemea unayabadilisha namna gani. Ukiyabadilisha kwa namna ambayo tume itakuwa huru zaidi, itakuwa huru kwa namna makamishna wanavyopatikana. Sasa hivi watu wote, makamishna wote ni watu wa rais. Anateua anavyotaka, anaondoa anavyotaka, anaondoa anavyotaka. Wametunga sheria hii, sheria mpya imeweka utaratibu wa namna ya kuteua. Katiba yetu haijamwekea rais kizingiti cha namna ya kuteua. Nyie badala ya kubadili katiba mumwekee hivyo vizingiti kwenye katiba, mnaenda kuviweka kwenye sheria. Hiyo sheria ni haramu, inaweka masharti kwa rais ambayo hayapo kwenye katiba. Haramu, haramu, kwa sababu inakipingana na nini? Na katiba. In fact, hata jina lake Hata hilo jina Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi haramu.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Kwa nini?
Unahisi lingeitwaje Tundu Lissu?
Sio nahisi, ninajua inaitwaje.
Liitwaje? Inaitwaje Tundu Lissu?
Tangu mwaka 61 tulipotengeneza katiba ya uhuru, katiba iliyotuingiza kwenye uhuru, katiba iliyounda tume hii. Tume imeundwa mwaka 61, imeitwa Tume ya Uchaguzi. Tume ya Uchaguzi. Hilo jina Tume ya Taifa ya Uchaguzi haramu. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi haramu.
Liitweje sasa Tundu Lissu?
Iitwe Tume ya Uchaguzi, iitwe jina ambalo imeitwa nalo kwenye katiba tangu mwaka 61.
Hiyo neno huru na utaki kulisikia.
Halipo kwenye katiba.
Tundu Lissu, ulinukuliwa ukisema mtashiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa bila kupatikana kwa katiba mpya, na sasa tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, baadaye vile vile tutaenda kwenye uchaguzi mkuu, na dalili za kupatikana kwa katiba mpya hazionekani mpaka sasa. Tundu Lissu, je, bado chama chako kina msimamo huo wa kutokushiriki kwenye uchaguzi huu pasipokuwa na katiba mpya?
Tutashiriki uchaguzi Bila katiba mpya.
Bila katiba mpya. Umebadilisha msimamo kwa sasa.
Kwenye maisha ya kisiasa, kwenye maisha ya kisiasa, kwenye mapambano ya kisiasa, kubadilisha msimamo sio kitu kigeni kabisa. Naangalia mazingira ya kisiasa. Silaha ya kususia ni silaha muhimu sana, lakini silaha ambayo inahitaji kutumiwa mara chache sana. Mara chache sana.
Wakati mnatamka hilo hamkutambua kwamba
Inahitaji kutumiwa sparingly.
Wakati mnatamka hamkutambua kwamba kulikuwa na ulazima wa kuwepo kwenye uchaguzi.
Una wakati tunatamka tulifikiria kwamba tukiweka pressure itafanya nini? Na pressure ni pamoja na threat ya boycott.
Ya kususia.
Yeah, ndio.
Lakini bado imeshindikana.
Imeshindikana. Sasa inabidi mfikirie cha kufanya.
Mmefikiria kipi sasa?
Tunakwambia tutashiriki.
Hata bila
Katika tutashiriki, ndio hivyo ninavyosema. Kwa nini? Kwa nini tumebadili msimamo?
msimamo?
Nafikiri hilo ni swali muhimu. Tumeangalia kwa miaka 5 tumetawaliwa na watu ambao hawajachaguliwa na mtu yeyote. Hao wenye vitu wa mitaa, wa vijiji, wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri za mitaa, za vijiji, hawajachaguliwa na mtu yeyote. Tumetawaliwa na watu ambao hawana nini? Hawana mandate ya wananchi kabisa. Na hawa CCM hawajajali, wameendelea kama ambavyo wanaendelea.
Kwa hiyo mtaenda kushiriki na tume hiyo hiyo ndio itawatangaza.
Ndio hiyo mimi nasema. Sasa chaguo letu ni je, tuwaachie kwa miaka 5 mingine au tukapambane katika mazingira haya haya magumu namna hii, tukapambane. Tumesema tunaenda kupambana. Tunaenda kupambana katika haya mazingira mabaya haya, tutaenda kupambana. Katika mazingira haya yasiyokuwa ya haki, tutaenda kupambana.
Na mnaona dalili ya kushinda mapambano kwenye mazingira hayo ambayo mnasema ya kwamba sio haki.
Huo uwanja wa mapambano na namna tutakavyopambana ndivyo itakavyoamua.
Na mwaka huu pengine mapambano yenu yakawa ni tofauti na mapambano yaliyopita, na ni kwa namna gani?
Itakuwa tofauti obviously. Tuna miaka 5 ya kutawaliwa na CCM peke yao. Kwa tukienda kupambana mara hii, tunaenda na ujumbe kwamba mliambiwa maendeleo yatakuja bila wapinzani, yamekuja.
Tundu Lissu, ninakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa kuzungumza nami.
Asante sana.
Nakushukuru sana na nakutakia kila la heri.
Asante. Asante. Karibu.